CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Lakini kama mliwahi kupata kusikia mwaka 2020 tarehe 14 ya mwezi wa 10 magaidi walifika Kitaya, miongoni mwa watu walikapata hasara wakati nagombea bunge ilikuwa mimi, mke wangu alitekwa, nyumba yangu ilibomolewa, gari langu lichomwa moto, pamoja na duka langu lichomwa moto. Lakini mpaka sasa nasema bado chama nakilinda na nakifanyia haki. Haki. Nimekuja Zanzibar leo. Nimekuja Zanzibar leo kuja kukiwasha na kuja kuwajulisha Watanzania kwamba CUF inaanza upya. CUF sawasawa na sasa kama panga ambaye haijapigwa tupa. CUF imelega, CUF imesinzia, CUF imepoteza uelekeo. Lakini tunafahamu kwamba nani amepoteza uelekeo. Sina haja ya kusema, viongozi wetu wa kitaifa wametupeleka pabaya. Haki. Tuna jukumu kubwa kama viongozi wa Baraza Kuu, na kikatiba inaturuhusu kuzunguka na kuhakikisha kwamba chama kinajiendesha vipi katika maeneo haya. Na ndio maana leo tumefunga safari na timu yangu na viongozi kuja kuhakikisha kwamba Zanzibar tunaiweka sawa na Tanzania mzima.
Ndugu zangu wote wa Unguja na hata watakaosikia huko Pemba, tumekuja kwa hoja moja sisi wajumbe wa Baraza Kuu. Kwanza ni kuhamasisha wanachama wetu, viongozi wetu wa wilaya, viongozi wetu wa majimbo, kuhakikisha nyote, kama mtu anakuwa na fursa ya kuchukua fomu ya kuwa mgombea udiwani, uwakilishi, ubunge na urais, fursa hiyo iko wazi kwa kila mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Na mara hii naamini, Mheshimiwa wajumbe wa baraza na viongozi wangu wa wilaya na wa majimbo, ninaamini mara hii mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatoka Zanzibar wa rais. Na hili naliomba na tena itabidi kupita kila sehemu kuwaeleza Wazanzibari, mara hii toeni mgombea wa rais wa Zanzibar wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka Zanzibar, na mgombea mwenza tutakupeni si kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo ndio hoja yetu ya msingi nyingine. Lakini ya mwisho kabisa, kabla sijakiuka utaratibu aliniambia dokta kwamba nisiongee sana, ni maridhiano. Maridhiano, ndugu zanguni, jamani, Wazanzibari na watu wa bara, lazima tuwe na maridhiano ya watu kupendana na kuelewana na kuheshimiana. Kutofautiana ni jambo la kawaida sana. Hatuwezi tukafika pahala kila mmoja anajua yeye ni zaidi kuliko mwenzie. Sisi sote ni CUF moja tu, hakuna lozidi CUF. Tuliotofautiana ni kwa mujibu wa katiba, ni nafasi zile tulizopeana, na ninyi wenyewe ndio mliotoa, na mna uwezo wa kutuondosheni nyinyi mnavyotaka wenyewe. Kwa hivyo mimi nasisitiza tena kwa mara nyingine, hakuna hapa, kuna jambo lingine linazungumzwa hapa ambalo silipendi hata kulisikiliza. Sipendi mtu anafika pahala sasa, hawa watu wa Profesa Lipumba, hawa watu wa Hamadi. Nani kasema maneno haya? Nani kasema maneno haya? Mimi ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Kanifundisha mambo mengi sana kimsingi, lakini hatukufundishana kutengana, kubaguana eti kwa kusema hii huyu ni mtu fulani, huyu wa mtu fulani. Hiki chama kama angekuwa Shabani Mloo angeanza kuzungumza maneno haya toka mwanzo, hapa tusingefika leo. Sisi sote hakuna cha Hamadi, hakuna cha Profesa, CUF ni moja tu. CUF ni moja. Hakuna ubaguzi. Hatutaki ubaguzi katika chama hichi. Na anayeleta ubaguzi tumuogope kama ukoma. Hatufai kuwa kiongozi wa chama chetu. Na atakayezungumza kuanzia leo kwamba huyu ni mtu wa Hamadi, huyu mtu wa Profesa Lipumba, kuanzia leo tumkataeni kutoka kwenye tawi mpaka taifa. Tumefahamiana jamani? Hayo ndiyo maoni yangu, nitaka niwaelezeni ndugu zangu wa Zanzibari. Hatutakubali kumuona mtu ajaribu kukivuruga chama hichi. Natizama mimi nyumba hii. Hii nyumba ni ofisi ya chama cha wananchi CUF. Lakini mazingira sio. Watu hawana huruma. Watu wamemwaga damu Zanzibar. Watu wamekufa, wamejeruhiwa, wamelawitiwa, wamefanya kila jambo. Lakini mtu anajaribu kufika kutugawa, tushindwe kufikia azma ya Wazanzibari na wabara, kwa kisha lazima tuikomboa nchi yetu. Tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya watu wanaotaka maslahi machache. Yaani mtu anataka maslahi yake binafsi.
Ndugu zanguni, nawaombeni sana. Mimi Yasini kutoka Mbeya, huku si nyumbani, na Kiswahili changu cha kibarabara, nadhani mnanielewa vizuri. Nawaombeni sana Wazanzibari, hebu tushikamaneni. Mlango wa demokrasia, mlango wa mafanikio wa chama cha wananchi CUF ulianza Zanzibar, na tulikubaliana hilo. Bara tuko wengi sawa, lakini ili kuifikia azma ile ni lazima tuwe watulivu sana na lazima tuwe na mashirikiano ya karibu. Kwa hivyo nawaombeni, serikali tatu ndo wimbo wa chama cha wananchi CUF. Serikali tatu ndo madhumuni ya chama cha wananchi CUF. Ukombozi kwanza, mambo mengine baadaye. Tushirikiane, tufahamiane, tuelewane, kuhakikisha lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi mara hii inaondoka madarakani. Kwa hiyo nawaombeni, mimi sipendi ugomvi, sitaki dharau, sitaki tukose kuheshimiana, tupendane, itikadi ni moja, aliyeko juu amheshimu wa chini na aliyeko chini amheshimu wa juu.
Kwa hiyo tusiwe chama chetu tusiendelee kukitia mizengwe mizengwe, na wasitokee watu kwa sababu wao ni katibu mkuu au makamu mwenyekiti au nani akasema mimi mjumbe wa baraza namsimamisha. Chama hakiendi hivyo. Na haya ili tuyaondoshe, ni kujenga umoja, kuvumiliana, kustahimiliana, lakini kushauriana. Na kwa kipindi hiki ndugu zangu, wenzangu wamesema ni mwiko kabisa. Mnatuona mezani hapa. Hii ni kamati ambayo imeteuliwa kuja Zanzibar. Nitawafahamisha kwa sababu mimi leo naamua nieleze ukweli kama msemaji. Ukimwona ndugu yangu Mheshimiwa Ndaire katika uchaguzi, na nyinyi mnafahamu huyu alikuwa ni kambi ya Mheshimiwa Maftaha Nachuma. Mheshimiwa Yasini pamoja na mimi tulikuwa tuko upande wa Mheshimiwa Rwakatare. Ndugu yangu dada yangu Mheshimiwa Rozi alikuwa kambi ya Profesa Ibrahim Lipumba. Na ndugu yangu Rehema pia alikuwa na muunga mkono Maftaha Nachuma. Lakini pia hapo unaona wengine wa Zanzibar na wengine walikuwa wengine kambi ya Engineer Masudi, Ahmad Masudi. Sasa tumeamua jambo moja, yale matabaka ya mimi wa Profesa, mimi wa Rwakatare, mimi wa Maftaha, sio mimi wa Ahmad Masudi, hatuhitaji tena. Uchaguzi umekwisha, tushirikiane tujenge chama. Na waombeni, tuna ujumbe wetu. Hatuwezi kushinda majimbo, hatuwezi kushinda ubunge pamoja na hizi wadi kwa Zanzibar ambazo sisi kwetu tunasema ni kata. Hatuwezi kushinda nafasi ya urais au kupata kura kama tuna matabaka ya mimi Rwakatare, mimi Profesa Lipumba, mimi Hamad Masudi, si mimi nani, Maftaha Nachuma, hapana. Na kwa Zanzibar pia mlikuwa na makundi ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Kuna watu hawa wa upande wa Husna, wa upande hawa wa Mnyaa, kwa upande hawa sijui wa Mheshimiwa Mbaruku. Tunawaomba haya makundi yavunjike. Ndio madhumuni makubwa aliyotuleta. Sasa nyinyi mkimsikia mtu anasema sisi hawa watu wa Ahmad Masudi hatuwataki, au mtu wa Ahmad Masudi anasema sisi wa Profesa Lipumba hatuwataki, au mtu anasema watu wa Mnyaa hatuwataki, sisi pia baraza kuu halimtaki huyo. Tunaona vizuri? Tunataka tukijenge chama, tunataka kila mmoja wetu aamshe dude chama chetu kiweze kufanikiwa katika uchaguzi huu unaokuja. Mwisho, naomba tena hili, waheshimiwa waandishi wa habari, chama chetu sisi kama nilivyosema awali tumekubali kushiriki kwenye uchaguzi, na hatuwezi kushiriki kwenye uchaguzi kama katiba yetu na baraza kuu halijapitisha. Ndio chombo ambacho kwa mujibu wa katiba yetu chenye mamlaka ya kusimamia swala la uchaguzi ni baraza kuu. Baraza kuu ndio mamlaka, kila ambacho kinatakiwa kifanyike cha uchaguzi lazima kipitishwe na baraza kuu. Tunavyozungumza na nyinyi kwa sasa, baraza kuu la uongozi wa taifa, kwa sababu ukiisoma ajenda iliyokuwa imeletwa ilikuwa ni ajenda ya masuala ya uchaguzi, hatukufikia ajenda hiyo. Kwa hiyo kanuni za chama, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi bila kanuni za chama. Sasa kwa sababu sisi tunahamasisha, asitokee mtu akawakwaza akasema ah, nyinyi mnahamasishwa kanuni za chama hazipo. Ni kweli, kwa sababu kanuni za chama hazijapitishwa na baraza kuu, lakini muda wenyewe haupo. Ndio maana tunahitaji sisi kwa pamoja, wajumbe wa baraza na wengine wanaotusikia kwa upande wa bara, liitishwe baraza haraka sana ili kukava haya mambo ambayo yanahitajiwa kuthibitishwa na baraza kuu, ili twende tukiwa salama salimini katika kuziendea kura za maoni za kuwapata wagombea udiwani, Kuwapata wagombea ubunge, kuwapata wagombea wakilishi na mgombea urais, bila kuwa na utaratibu wa kikanuni ambao unaonyesha taratibu nzuri ambazo tutazipitia kupata kwenye kura za maoni, hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufanya uchaguzi. Ndio maana sisi hatua ya kwanza tunawaomba mchukue fomu. Mkishachukua fomu, sisi tunakwenda, hatukai, tunakwenda na tuhakikisha baraza kuu linaitishwa ili tuweze kupitisha kanuni, mpate nafasi nzuri ya kushiriki katika nini? Katika uchaguzi. Sasa katikati hapa ametokea mambo ya kukatisha wanachama. Baraza kuu likiamua, kwa mfano nimesema swala la kuthibitisha, likithibitisha kanuni, manake hiyo kanuni ndio itakayoiendea nchi nzima. Hatujathibitisha kanuni tuliyokuwa nayo ya mwaka 2020. Aidha, kama viongozi wetu wa kitaifa ambao ni kamati tendaji, ambao wana mamlaka ya kuitengeneza kanuni na kuleta baraza kuu, lazima hawa kama wanaamua kuipitisha mwaka 2020 basi waipitishe na watuletee, waitengeneze iletwe baraza kuu ipitishwe. Kama kuna mabadiliko wayalete kwenye baraza kuu. Tunahitaji kwenda kufanya kura za maoni za kuwapata hao ni wataja, tukiwa tuna mwongozo uliosimama. Na hata vile vile mnavyoona sasa hivi tunahangaika. Leo unaweza ukasikitika, kiongozi wa kitaifa kama kiongozi wa baraza kuu ambaye katiba imempa mamlaka ya kusimamia shughuli za makao makuu na ofisi kuu za kila siku, anakwenda pale Buguruni anazuiliwa asitekeleze majukumu yake. Anakuja Mtendeni anazuiliwa. Sisi tumetekeleza maamuzi, tunawapenda wote, tunawapenda walinzi wa chama, tunawapenda vikundi vya hamasa, tunawapenda kamati tendaji zilizokuwepo, tunawapenda watendaji, kwa sababu nyinyi wote ni mali ya CUF. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukukwaza wewe mlinzi kwa shughuli zako za kiulinzi, hakuna sababu ya kumkwaza mjumbe wa baraza kwenye utekelezaji wa majukumu yake, hakuna sababu ya kumkwaza mtu wa kamati tendaji ambaye tumemdhibitisha kwenye majukumu ambayo tumemwelekeza yafanye. Tuheshimiane, tumepeane nafasi. Hapa kuna jambo limetokea hapa, tumeliona kule Buguruni, sijajua kwa Zanzibar. Kwa Zanzibar sijajua kwa sababu leo hatujaingia ofisini, hatujaliona. Lakini Buguruni juzi wamepitisha, sisi tumewatengua. Naomba mnisikize kwa makini. Tumewatengua wakurugenzi, hatuwathibitishi. Lakini tunasikia hawa wamebadilishwa kuwa hawa watakuwa ni maafisa dawati. Sasa jambo ambalo ni tofauti. Baraza Kuu linasema wewe hauna wasifu wa kuendelea kuwa kiongozi. Lakini hawa kamati tendaji wanasema ya taifa, yani wanapingana na nini? Baraza Kuu nimesema halina sababu, kwa sababu tunatoa maelekezo ya utekelezaji kwenye kamati ya utendaji. Halina sababu ya kuikwaza kamati tendaji, lakini pia kamati tendaji ya taifa isilikwaze baraza kuu, yani isichukue mamlaka ambayo si ya kwake. Kwa hiyo hawa ambao wamethibitishwa na kamati ya utendaji ambao sisi tumewatengua, nimesema mwanzoni hakuna sababu ya kuwapa ushirikiano, kwa sababu hawa baraza kuu limewasimamisha. Lakini hatuko kwa sababu ya kuleta vurugu. Tunawataka nao waheshimu maamuzi ya baraza kuu, tushirikiane nao kwa pamoja, twende katika kutekeleza zoezi hili ambalo liko mbele yetu la uchaguzi. Ndugu zangu, tumeamua kutembea nchi nzima, tumeamua kuhamasisha chama nchi nzima. Tunahitaji ushirikiano, hatutaki ugomvi, hatutaki chuki, tutaheshimiana, lakini malengo yetu wote CUF ni moja. Akishinda mmoja kati yetu, imeshinda CUF. Ndugu zangu, narudia kusema kwa sababu tuna safari ndefu, chonde chonde, tunawaomba mashirikiano, tuvunje makundi yetu, twende tukakijenge chama ili tuweze kufanikiwa katika uchaguzi mkuu unaokuja. Haki! Haki ende kwa nani? Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza.